Muda za waathiriwa wa mafuriko katika mji wa Garissa wamekosa kuhudhuria masomo kutokana na kukosa sodo wakati wanapopata hedhi. Wakiadhimisha siku ya usafi wa hedhi ulimwenguni kwenye kambi ya waathiriwa hao katika chuo cha mafunzo ya wakulima mjini humo, wanaharakati wa kutetea haki za mtoto msichana walisema ukosefu wa kazi za vibarua miongoni mwa wazazi wengi bado ni baada ya mafuriko umewakosesha pesa za kuwanunulia wasichana wao sodo.
Salamu alaikum. Nafikiri wageni ilikuwa tunawangojea kuchukulia, lakini mama ambao amefikisha 18 aondoke mapema na nisije tunaomba kufanyia hii shughuli hapa ni ya wenyewe, tutulie na tuoneshe nidhamu. Nikampigia madam, watu kama hawa je, wanaweza ingia ndani? Akanambia wanaweza ingia ndani, ndo.
Kuna wenye wanaanza saizi kupata period na kuna wenye wanaanza saizi, wengine wanakosa kwenda shule kwa sababu wamekuja kwa hii hali saizi ambayo watu wanaishi pamoja na kila mtu ako crowded kwa hii camp, na msichana anashindwa kupata nafasi ya kwenda kujielezea ama hata hapati hiyo sanitary pads. So tumewafikishia hapa some few sanitary pads waje wajisaidie naye, pia tukiwafunza hali ya kudispose kwa sababu saizi hatuko mahali kuna machoo karibu, na pia tunajaribu wanapata changamoto mingi kwa maanake hawako kwao. Saizi hapa watu wako IDPs, na unajua msichana mdogo akiwa IDP na sasa tena amestuka kwa sababu amepata ya kwamba hii si hali ya kawaida, mara yake ya kwanza kupata periods, na sasa ndo mara yake ya kwanza tena kukua kwa mahali kama hapa sasa. So tuko na ile uoga ya kwamba msichana ana mara zingine wanakosa kwenda shule kwa sababu ya kupata period wakiwa hapa kwa IDP center ikiwa mara yao ya kwanza.
Tumekuja kujumuika na wasichana ili tuwaelezee yale changamoto ambazo jinsi ambavyo wangekabidhiana na changamoto ambazo wanazipata wakati wa hedhi. Na wasichana wengi wamekuwa wakiathirika ikija maneno ya hedhi, kwa vile wengine wanakosa kwenda shule, imekuwa changamoto kubwa kwao. Manake ile sanitary pads wasichana wengi hawawezi kupata, manake wanatoka kwa familia ambazo ni chochole sana na hawawezi kupata hata shilingi 100 ya kununua pakiti moja ya sanitary pads.
Wasichana wetu walikuwa wanakosa pesa kununua hii always ya kuvaa juu hakuna pesa, watu ni wengi, pesa zimepotea. Ilikuwa tunachomaka makaa tunapata pesa kununulia. Kitambo tumerudi hapo ajili ya maji, hakuna mahali ya kuchoma makaa. Ilikuwa watoto wetu wanapata shida, wengine wanakataa kuwa na shida vile kwenda shule juu hana kitu ya kuvaa. Lakini kwa leo tumeshukuru wasichana wetu wameletewa. Sasa hivi wasichana watakataa kwenda shule, watapata kitu ya kuvaa, watapata usaidizi.
Serikali imetakiwa kuhakikisha kuwa wasichana wote wanapata sodo shuleni ili wasikose masomo kwa sababu ya hedhi. Kwenye maadhimisho ya siku ya hedhi duniani, changamoto za ukosefu wa sodo zimetajwa kama vikwazo vikubwa kwa masomo ya wasichana mashinani.
Wanafunzi zaidi ya 500 hasa wasichana wanaosomea katika eneo la Mathare ambalo liliathirika pakubwa na mafuriko hivi majuzi walipata afueni kufuatia ziara ya katibu katika Wizara ya Jinsia Anne Wang'ombe. Hii leo ikiwa siku ya maadhimisho ya siku ya hedhi duniani, serikali inalenga kuwapa wasichana milioni 2 sodo.
Each and every girl is supposed to receive 8 packets of sanitary pads. And as we speak, distribution of the same is going on. The government has spent close to a billion to purchase these sanitary towels.
Wanafunzi wavulana katika shule hizo nao walipata zawadi na mafunzo kuhusu hedhi ili kumaliza unyanyapaa kwa wasichana.
We are encouraging our girls to walk with their heads high because they should not be ashamed of this.
This is a natural process. We also want to break the silence. We also want to end the stigma that surrounds menstruation.
Katika kaunti ya Makueni, mwenyekiti wa bodi ya udhibiti na utoaji leseni za kamari aliendeleza uhamasisho wa wasichana wa shule mbalimbali. Dr. Jane Makau amelitaka bunge kupitisha mswada wa kuwasaidia wasichana kupata sodo.
Empowerment through education goes hand in hand with ensuring that girls have the necessary support to complete their studies. Let us work together to ensure that every girl has an opportunity to receive quality education and lead a life of dignity and respect.
Hafla sawia ilifanyika katika kaunti za Mombasa na Kilifi ambapo mashirika mbalimbali ya kijamii yaliwasitiri wasichana kwa kuwapa sodo ili wasikose masomo wakati wa hedhi.
Now the finance bill is a big thing being discussed, and it is our hope and prayer that tax will not be imposed on sanitary products.
We were able to bring supplies to these children from grade 5 to up to grade 8, and we brought 128 in total. And we are so glad. And we are also coming here also to break the stigma associated with menstruation.
Kauli mbiu mwaka huu ni hedhi safi na salama. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.